Bana, tuko kwenye tea party. Hii ni kama kisherehe ama kiafra kifupi hivi cha Nandy na marafiki zake ambao wamekutana hapa na kusherehekea. Mambo, umependeza.
Poa poa. Asante sana.
Mimi naweza nikasema ni kitu cha mara ya kwanza mimi kukisikia hiki hapa. Unaweza ukatuambia sisi ambacho hatufahamu ni kitu gani hiki?
Ndugu yangu, hii ni tea party. Yaani tunaitana marafiki, ndugu jamaa, tunakaa, tunapiga story wakati tukinywa chai. Baada ya kunywa chai jasho likatuchuruzika, akili ikatukaa sawa. Hapo unaweza ukatafuta maji au juice ukanywa.
Sasa hizi una Twitter.
Tushamaliza tea party.
Okay.
Yeah.
Kwenye tea party imekuwa ni nzuri sana. Toka nimefika nimeona mnafurahi wakina Uncle T, Nandy na marafiki zenu wengi sana. Kitu gani umefurahia baada ya kukutana na rafiki zako?
Sisi bwana kwenye familia yetu tuna sherehe sana. Yaani tuna sherehe sana na mtu anayeongoza kwa shughuli shughuli ni Nandy.
Hii shughuli ya tatu hapa nimehudhuria.
Shughuli ni nyingi sana. Kwa hiyo sisi tushazoea, yaani mpaka hata kwenye ukumbi washatuzoea, wanajua wale wapiga kelele ndo waliochukua sasa hivi. Kwa hiyo sisi tuna tabia za kukutana kutana sana. Saa nyingine tunakutana kwenye makamera hivi, saa nyingine tunakutana nje ya kamera kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi tunapenda adventure. Kukutana hivi, unaendeleaje? Bwana wako akakupiga hivi, unaendeleaje? Hivi kichaa kimeshapona, sijui nini nini. Huwa tunapendaga kuvifanya hivyo sana sana pia live zaidi. Kwa hiyo hivi visherehe
Kwa umbea mnafanya sana.
jamani, sisi tunapiga umbea jamani, katika watu wanaongoza kwa umbea. Sisi umbea tunapiga sana.
Naomba nipige umbea kidogo mimi na wewe. Hapa tumemwona Paula, tumemwona pamoja na Fahyma. Kuna watu wakawa wanasema hawa ni maadui.
Ndugu yangu, huu kama ulivyosema ni umbea.
Ni maadui wa kutisha.
Watu tumenyamaza kimya, hamna uadui. Unajua wote ni wamama. Alafu ikifika sehemu wote tunatakiwa tukue. Kwa hiyo tofauti zetu pia sisi huwa hatuziangaliagi sana, kwa sababu tofauti zenyewe unajua sio tofauti za kiivo. Kila mmoja yuko happy the way yeah.
Kwa wamepatana. Mliwapatanisha.
Mimi sijaongea chochote kitu.
Fahyma alipendeza sana. Nimemwona pamoja na Paula naye mpendeza sana. Kuna jamaa wangu alikuwa anawadadisi sana. Akasema hata yale mavazi yao yako sare.
Wewe nikwambie theme ni tea party. Tea party ni kwamba unavaa vimavazi fulani fulani hivi. Yaani inatakiwa watu wote wavae vigauni vifupi, onyesha miguu yako, nyoosha milonjo yako ionekane. Kwa hiyo kuvaa vile sio sana, sio issue, kwa sababu ni sawa mseme tunaenda kuoa, obvious wanaume mtavaa suti kasoro tu rangi.
Lazima tufanane. Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hii jinsi ilivyo.
Okay.
Ndio maana unaona karibia wengi wana nyeupe nyeupe, tunaona wengine tuna maua maua. Kwa hiyo hiyo sio issue sana, ila hawana mabeef kiivo.
Okay. We ni moja ya makomedian wa kike ambao wana heshima kubwa sana hapa nchini na wanaangaliwa kwa ukubwa kwa sababu hata channel ambazo unafanya nazo kazi ni kubwa, watu unaofanya nao kazi ni wakubwa sana. Hizi tuzo ambazo zimekuja, naweza nikasema tuzo za comedian zimekuwa tuzo kubwa sana, kila mmoja amezipokea kwa namna yake na anazizungumzia kwa namna yake. Kwanza nianze na wewe, wewe tuzo unazizungumziaje? Upo kwenye category pia?
Of course, nipo kwenye category, na unajua ukipata tu nafasi ya kuwekwa kwenye category, that's big. Kwa hiyo mi nahisi ni wanacomedian wamekumbukwa, au tuseme tumekumbukwa. So likitokea dirisha lolote watu wakimbilie. As mimi ni sijiweki sana kwenye msanii sana, lakini mimi ni producer sana, nimebase sana kwenye kuproduce content za comedy, hizo movies and tamthilia. Kwa hiyo najaribu pia kunyanyua makomediani wengi. Kwa hiyo nikiona hizi tuzo zimetokea nasema yes, wakachuane huko, watoke jasho.
Unaizungumziaje category uliopo wewe?
Simple ni hizi kwa sababu mimi sio mara yangu ya kwanza kuingia kwenye categories. Kulikuwa kuna ile Tanzania Film Festival Award nilishinda. Nilishinda kama mchekeshaji bora. Kukaa kuna pia hizo hizo za serikali nikashinda kipindi bora. Kwa hiyo mimi kipengele nilichoko nacho namshukuru Mungu, lakini pia wagawaji tuzo waangalie watu pia kwa reason na wavunje watoto moyo. Unajua sio lazima iwe Pili kila siku. Sio lazima awe Joti kila siku. Unaona? Kuna watu wengine wanakuja, kuna watoto wanakuja na wako vizuri. Tunyanyuane, tusivunjane moyo. Yeah.
Wanasema kwenye wengi kuna mambo mengi.
Hizi tuzo zilivyotambulishwa, maneno yamekuwa ni mengi sana. Baba Levo aliibuka, comedian wameibuka, wanazungumza, wengine wanasema hizi tuzo ni nzuri, wengine wanasema ni mbaya kutokana na mmiliki wa tuzo. Wewe kama msanii ambaye umeshakuwa mentioned kwenye category na unasikia hizi maneno zinazoendelea kwenye mitandao, unazipokeaje na unazizungumziaje pia?
Mi hazinihusu sana. Mi nawaza yangu na watoto wangu nyumbani na mambo mengine, jamani wachawi. Kwa hiyo hayo maswala mimi hayanihusu sana kwa sababu unajua kila mtu ana mtazamo wake, unajua eh? Kwa hiyo mimi hata waseme nini, mi najua kwa sababu niko naweza nikasema kuna wengine wanaongeaga kwa mihemko, wengine labda wanaongea kwa sababu tu hawajui game, wamekuja hapo juu juu. So kuna wengine wamekuja kwenye comedy juzi. Kwa hiyo watu wataongea kulingana na mambo ya kimtandao tandao. Lakini kuna wengine ambao tumekaa kwenye comedy chini. Kwa mfano Koi ni mtu ambaye ame scratch, ameichora stand up comedy kwa muda mrefu. Hata mimi nilikuwa ni zao lake, lakini niliacha. Kwa huyo ni mtu bro ambaye anajua stand up comedy. Huwezi wewe hata unayenioja hapo ukatoka from nowhere ukaja oh, watu watakuangalia tu. Kuna watu ambao sisi tulijaribu kuitoa comedy kwenye kutoka kukunja sura, kupaka sijui makorokoro ndo uchekeshe watu, nikaileta kwenye comedy kwamba wewe unaweza ukapiskali ukachekesha, unaweza ukaendesha gari na ukachekesha vile vile.
Na kwa comedian.
Kwa kila mtu ana sehemu yake. Kwa hiyo fika sehemu tuheshimiane na kila mmoja amwachie mtu sehemu yake.
Hivi kuwa comedian ni kazi sana?
Nyie mbwa kuwachekesha ni kazi eti? Eh? Mlivyokuwa na stress uje umchekeshe mtu baba mtu mzima akenywe meno. Ha? Tena muwe mnatuvumilia jamani, mtujengee hata kisanamu kidogo kidogo.
Sasa wewe unawachekesha watu Glady.
Kuwachekesha nyie ni shida.
Nani anakuchekesha wewe?
Ndugu yangu, hilo ndio tatizo.
Na watu wanasema Glady ana stress. Nakumbuka kuna video uliposti na nilitamani sana nikupate tuzungumze. Uliposti ulikuwa unalia, maneno yalikuwa mengi mengi. Nikasema nitatamani kusikia kutoka kwake mwenyewe. Nini kilitokea na kwa nini mpaka ikawa vile.
Sikumbuki.
Ukumbuki? Okay. Comedian wana stress sana. Comedian wana stress sana.
Kila mtu ana stress. Wewe mwenyewe una stress. Una mkunjamano wa sura huu hapa, huu hapa, una depression.
Unajua umri.
Kila mtu anakuwa bro.
Exactly.
Kila mtu anakuwa.
No. Wanasema comedian mna stress kwa sababu hakuna mtu ambaye mnaweza mkamwambia matatizo yenu. Mara nyingi mnakaa mnafikiria tu kuwafurahisha watu afu nyie hamfurahi. Kuna vitu vinakusumbua wewe?
Mimi kama unavyoniona na glow baba.
Ndio.
Na glow na watoto wawili, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maisha yayo nayasongesha na Bwana tunang'ang'anana. Sina stress yoyote. Lakini Valentine nitawafurahisha, nitawafurahisha.
Valentine yetu tunamuona bwanako. Kwa sababu mara ya mwisho tumekuja kwenye birthday ya mwanao ulimficha sura. Vipi Valentine hii?
Mmeshakula sherehe yangu?
Ilikuwa ni birthday ya mwanao.
Harusi yangu nyie mshakula?
Harusi bado lakini
Basi atakaa kuendelea kwenye maxi. Sasa hivi nataka nimlete kwenye boxi. Nataka nimlete kwenye boxi.
nashukuru sana Glady. Nashukuru sana.
Asante.